Stori za kina ndani ya Sport Box.
Tuanzie hapa kwanza. Jana Simba kushinda magoli 4, lakini bado watu wanasema kwamba waliziki na mchezo na wengine wanasema kwamba bado Simba hajajipata. Umemsikia pia msemaji hapo Ahmed anakuambia ndo kwanza tunakuja kuja. Bado timu haijajipata vizuri. Kwa hiyo means ni kwamba ikijipata ndio kashuhudia kuna watu ambao wakala mkono pale, wakala 7, wakala 8. Ndo hayo mambo ambayo Simba anayataka. Wakati jana mtu kashinda 4.
Kushinda 4 sio kigezo cha kusema kwamba wewe ni timu bora. Tunaangalia umekutana na aina gani ya mpinzani. Unaweza kushinda hata goli 7, 8. Yani ni kitu ni tofauti kwamba umekutana na aina gani ya mpinzani. Aina ya mpinzani ambayo Simba alikutana nayo jana, lazima tukubali kwamba ni mpinzani ambaye alikuwa anampa unajua kwenye football ni time and space.
Ya.
Yani ni kuhusu muda na nafasi.
Na nafasi.
Sasa ukiangalia Fountain Gate jana alikuwa anampa Simba opportunity nyingi sana za wazi za Simba kuweza kufanya kila anachokitaka. Ukiangalia magoli jinsi ambavyo yanafungwa, unaona wachezaji wa Fountain Gate yamkini bado wanahisi wako kwenye ile atmosphere ya ligi daraja la kwanza. Yaani wanawapa wachezaji wa Simba nafasi kubwa ya kuweza kufanya kile wanachokitaka.
Japokuwa Fountain Gate walikuwepo, walibadilika badilika tu majina, ndio kwa Singida ile.
Ndio, lakini unaona kabisa kwamba kuna shida ipo kubwa. Yaani timu yao bado haijaimarika vya kutosha. Unaona walikuwa outclassed kabisa na Simba jana. Na huu ubora naozungumzia kwamba Simba bado hajaufikia. Nadhani kuna watu watakuja kunielewa siku moja watakapokuja kukutana na mpinzani ambaye anawanyima nafasi na muda wa kuweza kutengeneza zile nafasi. Unaangalia kwa mfano goli kama la kwanza, Edwin Balua.
Nafunga Edwin Balua ile.
Unaangalia namna gani limetengenezwa. Unaangalia namna gani timu ambavyo inafanya makosa kwenye kurudi kwenye nafasi zao mapema. Utaadhibiwa tu. Yaani hata kama angekuwa Tabora United, hata kama angekuwa Mtibwa, angekuwa nani, kwa nafasi kama ile unamwachia mtu time and space ya namna ile, angekuadhibu tu. The same apply to kwa mechi ambayo walicheza dhidi ya Tabora United.
Dhidi ya Tabora United.
Bado haikuwauliza maswali magumu Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwamba wanahitaji mechi ambazo zinaweza kuwa determine kwamba wenyewe ni timu bora, ambazo zinaweza zikawauliza maswali magumu. Lakini sio hizi mechi ambazo kwanza umekutana na mpinzani kama Tabora ambaye katika season iliyopita tumeona hatihati kamekwenda kuponea kubaki ligi kuu kwenye playoff.
Chupu chupu, yani playoff ile.
Lakini tumekutana na huyu Fountain Gate ambaye unaona na yeye kwanza katika mechi ya kwanza alikula bao 3-1 dhidi ya Singida.
Ile ilikuwa na nili ile ni Ken Gold.
Wale walikuwa ni yes.
Ken Gold wale.
Wale ndio walikuwa wameanza game yao ya kwanza.
Game ya kwanza.
Yeah.
Game ya kwanza ndio jana na Simba.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanakaribishwa kwenye ligi kwa namna ile, lakini karibuni, lakini kwangu mimi nadhani Simba bado wanahitaji Mwalimu Fadlu Davids bado anayo kazi ya kufanya, anayo kazi kubwa ya kufanya.
Kwamba karibuni.
Hasa atakapokutana na timu ambayo inaweza ikamuuliza kwenye maswali magumu kwenye eneo lake la hasa hasa la kujilinda. Lakini bado sijaona kwenye eneo la attacking.
Bana attacking.
Kwenye eneo la attacking bado striker
Si tumeona jana kina Mukwala jana kafunga bana.
kafunga, lakini angalia nafasi ambayo ameifunga.
Sasa amechezeshewa pale ta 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 kamba ndani.
Ndio, lakini kuna clear chance alikosa. Very clear chance. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwamba bado Mwalimu Fadlu Davids anayo kazi ya kufanya. Hizi game mbili alizozipata na kuchukua pointi 6 bado hazitoi tafsiri ya moja kwa moja kwamba Simba ni timu iliyoimarika. Simba ni timu iliyojipata. Tunaangalia wamekutana na aina gani ya wapinzani. Lakini pamoja na hayo lazima tutoe credit. Tutoe credit kwamba kwenye michezo miwili ya ligi wamekusanya alama 6, lakini kukusanya alama 6 bado ligi ni ndefu, bado timu ni mpya, bado mwalimu ni mpya. Utakutana na timu ambazo zinaweza kukuuliza maswali magumu. Unaweza ukaenda kucheza kwenye viwanja ambavyo vitakuuliza maswali magumu. Kufanya tu kudribble huo mpira, kutuliza tu huo mpira inakupa kitendawili.
Kwa maana viwanja.
Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya, licha ya kwamba siwezi kubeza, lazima niwapongeze kwa kupata alama 6 kwenye michezo miwili. Ndio wanakwenda hivyo kwa sababu bado kuna watu hawajacheza, na hata wakicheza inategemeana na matokeo watakayoyapata.
Ya, bado kuna watu wanacheza. Yeah, sure.
Lakini all in all ni kwamba Simba ni timu ambayo inajitafuta na wanahitaji muda kwenye eneo la attacking. Bado sijaona kama wana cheche za kutosha, lakini pia kwenye eneo la defense bado sijaona, kwa sababu hawajapata timu ambazo zinaweza zikawauliza maswali magumu.
Mnubi jana Mukwala mara baada ya mchezo kumalizika akasema kwamba Anaiona nafasi ya kufunga magoli 15 zaidi kwenye ligi. Na jana aliingia kambani, ndo goli lake la kwanza katika ligi kuu NBC.
Yeah.
Unaliona hilo kwa Mukwala na jinsi ambavyo Simba jana ameperform na namna ambavyo hata staili yake ya kufunga na michezo pia ambayo iliyopita.
Kwa 15 msiwe mwongo, hawezi kuyafikia Mukwala, niende straight kabisa. Kuyafikia itakuwa uongo, maana sidhani kama atakuwa anapata nafasi ile zaidi ya kuanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club, maana kuna mshambuliaji mpya Leonel Ateba ameingia. I think ndio itakuwa chaguo la kwanza la mwalimu Fadlu Davids. Na kuhusu kuendelea kufunga bado tumpe muda Mukwala, tumpe muda, ila magoli kama 10, 9 ngapi haya anaweza kufunga, ila kufikia goli 15 itakuwa bado ni ya kufikirisha sana, hasa kwangu mimi ninavyomtazama Mukwala, pia na timu inavyomsupport, inavyompa ushirikiano kwenye kutengeneza nafasi na nafasi nyingi yeye mwenyewe ambazo anakosa, inakufikisha hivyo ni mshambuliaji ama ni kiungo namba 6, eh? Yaani inakufikirisha sana. Why mshambuliaji kama yule anakosa clear chance kama zile? Kwa hiyo mimi akisema goli 15 kuzifikisha, no, siwezi kukubaliana naye, maana washambuliaji true, siwezi kukubali.
Wewe kubali kabisa.
Na yeah, maana hata yeye pia anabidi ajiulize nje kuna Ateba.
Mukwala ukubali kabisa. Mnubi. Akana Ateba alipotoka naye tumeona hata goli 10 na ngapi hajafikisha bana.
Ila mimi naamini Fadlu Davids, Ateba ndo atakuwa the number one striker pale Simba Sports Club. Yeah, Mukwala atasubiri. Mukwala atasubiri. Je, una mtu kama Leonel Ateba, hayo magoli 15 utayafungaje?
Valentino Mashaka ndio top scorer sasa hivi wa Simba, striker na magoli 2.
Na anatokea sabu huyo. Anatokea sabu. I think tena umenikumbusha kuhusu Valentino Mashaka. Valentino Mashaka nani style yake ya uchezaji kidogo inaonyesha kwamba ni striker ambaye anaweza akakuofa vitu tofauti na Mukwala. Unaona na zote anatokea sabu. Unaona? Anatokea sabu mechi zote mbili kafunga na goli 2. Ni moja ya kiwango bora hasa kwa umri wake ulivyo na baadhi ya nafasi anazopata kidogo anajitahidi, sio kama Mukwala. Mukwala kiukweli bado sana, yes, sana.
Anakuhuzunisha. No.
I think pia anaweza nkaungana
Bwana Mnubi anahuzunishwa na Mukwala.
yeah, pia anaweza
Kafunga bana jana Mnubi ujue.
kufunga. Yeah.
Ile hata angekuwa Frank angefunga.
Enzi zangu, lakini kwa sababu kidogo.
Frank angefunga.
Yeah, mimi nafunga.
Kwa ile nafasi hata angekuwa Frank angefunga.
Yeah.
Bana nyewe bwana mnamkandia sana Mukwala bana.
Pia I think pia naweza nikaungana na Martin hapa kuhusu Simba Sports Club, bado kikweli hawajajipata.
Che bana, bana.
Kwa sababu gani? Subiri nikwambie Martin, nanili
Chele bana mambo yenu bana, hajajipata bana, nataka afunge goli 10 mtu.
Simba Sports Club na yani wana bahati sana kukutana na timu ambazo bado zinajitafuta. Asilimia 95.91. Umenielewa? Simba Sports Club wanakutana na timu ambazo vikosi vyao vyote ni vipya. Si unanielewa? Angalia wa Fountain Gate. Kipa msimu uliopita alikuwa nani? John alikuwa I think ni wakina Komeni. Si ndio wabadilika baadaye wakawa Singida.
Walikuwa akina Kakolanya pia ndo akaondoka.
Wakina Kakolanya. Walikuwa na mtu kama kina Kibabage. Walikuwa na mtu kama kina Maruf Chakei. Walikuwa na watu kama kina nani hawa?
Mbundo yupo.
Ambundo yupo.
Duke Abuya.
Wakina Duke Abuya. Sasa hivi wote hawapo. Mtu aliyebaki pale na aliyecheza dhidi ya Simba. Na mtu kama Ambundo, mtu kama nani mwingine, Lauriani Makame yule beki Mzanzibari. Naomba nitafutie mwingine ambaye alikuwepo msimu uliopita.
Kwa hiyo kikosi kipya.
Kipya. Vile vile unarejea mechi dhidi ya Tabora United. Mechi dhidi ya Tabora United kilikuwa ni kikosi upya cha Tabora. Maana yake asilimia 99 ya Tabora ni wachezaji wapya, asilimia 1 ni wachezaji waliokuwepo. Angalia Andy Bikoko, bila shaka ndio mchezaji aliyekuwepo msimu uliopita.
Wakina Shafi pia alikuwepo, Shafi Maulid.
Alikuwepo. Ehe, mwingine. Mwingine.
Kwenye kosi kile.
Mwingine.
Si ndio wao.
Basi wachezaji wawili. Na pia Tabora sasa hivi kidogo unaona wamepata morali hasa kwa kutokana na wachezaji hao walioingia. Naamini wangekutana na Simba hii ambayo bado na wenyewe wanajitafuta, I think ingekuwa mechi nzuri, lakini Simba naomba kidogo waishukuru bodi ya ligi,
Washukuru bodi ya ligi.
of course wamejaribu kupata timu ambazo bado zinajitafuta na hazijawa na quality ile ya kwamba wanaweza kuwapatia challenge. I think mimi mechi ambayo naisubiri ni Simba dhidi ya Azam, bila shaka itakuwa raundi ya 4. Kama sio raundi ya 4 ya raundi ya 4 ndo itakuwa kipimo changu sahihi cha kusema Simba ya kidogo amejipata. Lakini wakienda kukutana na hizi timu za daraja la kati hizi sio kina Pamba, bado tabu itakuwa kwa hizi timu dhaifu ambazo zitakutana na Simba, maana Simba pia wanajitafuta, pia wanaona we unatumia makosa gani, haya makosa unayotumia bora ni kuadhibu ili mimi niendelee kutamba mtaani. Kwa hiyo Simba Timu wanazokutana nazo licha kuwa dhaifu bado wanatumia huo udhaifu wa hizo timu kuziadhibu.
Ndio vizuri sasa, siwezi dhaifu tunakuadhibu tu bana, nusu saa la kwanza tunalimaliza, unapata short break.